Mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika wasaa mwingine wa kipindi hiki cha Sabasaba. Na moja kwa moja leo nimetembelea katika jeshi la magereza na nipo na kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza ambaye ni Dr. USWEGE Mwakahesya, na wametuandalia mambo mbalimbali, lakini kwa ufafanuzi zaidi tutamuuliza yeye ametuandalia nini hasa mwaka huu. Karibu sana Dr.
Asante sana ndugu mtangazaji. Karibu katika viwanja vya Sabasaba hapa Jeshi la Magereza. Wananchi wote wa Tanzania wote karibuni katika viwanja hivi. Katika banda letu la magereza tumeletea vitu vingi vizuri na vyenye ubora. Tuna bidhaa za samani ambao kuna seti mbalimbali za vitanda, kuna seti za makochi ya kukalia na kuna meza za ofisini na vitu mbalimbali. Hata hapa nilipokaa hapa kuna viti vya enzirani ambavyo vya kitalii, ni natural kutoka katika nyasi inaitwa enzirani, majani yanatoka nani, kamba zinatoka huko Kigoma. Na hizi hapa ni fragile katika kule, kama kwenye sebule ambayo utakuwa umekaa, unakaa vizuri na jinsi ya kufanya usafi, mtu anafanya usafi na vinadumu kweli. Na watalii wengi wanavipendelea sana hivi. Hata kwa sasa hivi katika ulimwengu wa kidijitali unaweza kutumia viti hivi ambavyo vinapendeza sana. Pia kuna bidhaa mbalimbali ambazo tunazionyesha hapa, ni shughuli ambazo tunazifanya hata mazao mbalimbali ambayo tunazalisha katika magereza yetu kwa mlengo au dhana ya urekebishaji wa wafungwa. Na pia katika jeshi la magereza kwa sasa tumeanzisha programu mpya. Sasa hivi wanabadilishwa katika mtazamo. Kwa tunaanza mtazamo kifikra, kiakili pamoja na jinsi alivyoingia na kuwa tofauti na jinsi anavyotoka. Kwa sababu tunabadilisha kwa kuwafundisha mbinu mbalimbali, stadi mbalimbali za kilimo, za ufundi na ufundi stadi na shughuli mbalimbali. Na kwa sasa hivi tumesha ingia makubaliano na taasisi ya VETA ambayo ina mamlaka ya kutoa vyeti, na wanafunzi tunaita wanafunzi wafungwa kwa sababu tunawafundisha, wanapata vyeti ambavyo vinawatambulisha katika jamii. Kwa unakuta sasa hivi mpaka sasa hivi kwa sasa hivi tumefikisha wafungwa 201 ambao tayari wameshapata vyeti, na tunaendelea, ni zoezi ni endelevu. Sasa hivi takribani kwa miezi mingapi wafungwa kama 800 watapata vyeti na wenzetu VETA ambao wamepewa mamlaka hiyo ya kutoa vyeti.
Dokta, hawa wafungwa ina maana wana ujuzi kabisa na wanatengeneza vitu kabisa vizuri vyenye viwango.
Ndio hivi unavyoviona hivi vimetengenezwa na wafungwa.
Hivi vyote tunavyoviona hapa.
Vimetengenezwa na wafungwa. Katika walimu ni askari ambao wanawafundisha, ni mafundi, wanafundisha na ukiwafundisha ndio wanatengeneza hivi. Na wengi ambao wamepata, wametengeneza, wameshatoka na wako uraiani, wanaendelea na shughuli ambayo kuzifanya. Kwa hiyo tofauti na jinsi alivyoingia gerezani, alikuwa na mentality ya uhalifu, lakini sasa amepata ujuzi ambao anafanya kazi kulingana na taaluma ambayo imepata au ufundi aliopata gerezani. Kwa hiyo anafanya kazi vizuri na anapata kipato ni halali. Ndo kazi, ndo msingi ambao tunaofanya kwa sasa hivi katika jeshi la magereza.
Sawa, tangu mwanze programu hii ya kugawa vyeti kwa wafungwa na kuwapatia ujuzi wafungwa hawa ambao wanatoka moja kwa moja, mmepata mafanikio kwa kiwango gani? Yaani mrejesho wa watu huko mtaani.
Mrejesho ni mzuri sana kwa sababu wakati tunapata kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani alikuwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa mambo ya ndani kwa sasa hivi, wakati tunapatia vyeti pale Morogoro, kwa kweli wananchi mrejesho ulikuwa mzuri sana. Walikuwa wanasema, tulifikiria kwamba mtu anaenda gerezani ni kutesa, ni kufanya nini, kumbe anapata elimu. Na anapata elimu, hata elimu ya ujasiriamali anaipata gerezani. Kwa akipata hiyo inamsaidia yeye mwenyewe. Mpaka kuna mfungwa mwingine akasema, mimi nisingekuwa nimefungwa nisingepata ujuzi huu, kwa sababu ujuzi umemsaidia, anapata pesa ambayo inamuingizia kipato. Na pia bidhaa zilizomo humu zina ushahidi mzuri, kwa sababu wengi, kuna mtumishi mmoja ambaye ni mstaafu katika serikali zilizopita, awamu zilizopita, alinunua furniture kutoka katika mabanda ya magereza. Lakini amekuja hapa kanashuhudia, anasema mimi 10 years nimekaa na hizi nani samani zenu hizi. Ni yani mpaka sasa hivi yani sijutii hela yangu, naifurahia hela yangu kwa sababu nitumie hela yangu value for money. Kwamba hela yangu nimeitumia, nimenunua bidhaa. Mtu akiniambia bidhaa za samani za nyumbani nenda magereza, ni kweli. Na ndio maana ukiona kuna makombe hapa haya ya ushindi, kwa mfano unaona hapa kuna ngao tulipewa miaka iliyopita. Yote hii ni ishara ya kwamba sisi magereza tunafanya kazi ambayo ina ubora unaotosheleza, ambao mwananchi anapopata anafurahia, ana kwamba kweli nimepata kitu ambacho Ni thamani ya hela yangu naiona, ni kweli naiona kwa sababu bidhaa zipo zinajiuza, hata zinajiuza. Ndio hivyo, ndio maana kwa magereza mpaka sasa hivi watu wananunua. Kwa karibuni sana mje mchukue kabla hazijaisha. Sehemu zingine ambazo tunaweza kuzipata bidhaa zetu ni sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa Arusha, gereza Arusha tuna kiwanda cha samani ambacho mnaweza kuzipata pale. Gereza mkoa wa Tabora kuna gereza Uyui, tuna kiwanda cha samani pale unaweza kupata samani. Alafu hizi Nzerani Kigoma kuna gereza Bango unaweza kuzipata pale. Ukija hapa Dar es Salaam gereza Ukonga pale tukiwanda cha samani ambayo ni nzuri na unaziona hata hizi hapa unaziona zimetoka katika kiwanda hicho.
Vipi katika unafuu wa bei?
Bei sisi ni sera ambayo tunaitumia kwa sababu jinsi tunavyozalisha, hii ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo tunafuata taratibu za uzalishaji. Bei ni nzuri ambayo kwa kweli hata ukiangalia bei yake na kitu chenyewe unavyokiona kwamba kweli hii bei inaitoa hii pesa ina na kitu ambacho nakipata. Ndio maana nikasema ya kwamba kuna wateja ambao wamenunua hapa hawajutii kutumia hela yao katika kununua vifaa katika jeshi la magereza. Wanafurahia kwa sababu wanajua kwamba hii kitu kina ubora wa kutosha wa kimataifa. Na kuna ubalozi hapo nani siku moja nani mwaka uliopita kuna balozi mmoja akasema alikuwa nchi nyingine kule akaona kwenye matangazo haya akasema, nikirudi nikienda Tanzania nitaenda banda la magereza. Kweli alikuja hapa akaona akasema kwa nilikuwa naona kwenye vyombo vya habari, lakini baada ya kuona kwamba nikajidhihirisha kwamba kweli kilichokuwa nasema ni kweli, nimeziona samani hizi ni nzuri na zinapendeza na zina ubora na kwa kweli zinakidhi viwango vya kimataifa.
Na dokta, kumekuwa na kasumba, watu wanapenda haswa kutumia vitu vya kutoka tu nje, hawavithamini vya kwao, na watalii wenyewe ndio wanaona thamani katika hivi vitu ambavyo tunavitengeneza. Wewe unawaambiaje Watanzania wito wako kwao?
Mimi nawaambia tulinde viwanda vyetu, tulinde vyetu, tujivunie vyetu. Kwa hivi vyetu, kwa rasilimali Mungu ametupa Tanzania, tuna vitu vingi sana ambavyo yani tukivibadilisha, tukiongeza thamani, kwa sababu mpaka kama jeshi la magereza tunavyofanya hivi, tunatengeneza vitu kama hivi. Nimetolea mfano hizi enzerani hizi ni vitu ambavyo ni mali yetu, inatoka hapa, tuimport kutoka nje, lakini vinatoka hapa. Kwa tukilinda viwanda vyetu na uchumi wa nchi tutauongezea, tunaukuza. Kwa badala kuagiza kutoka nje, tukiagiza kutoka nje ina maana ile fedha tunampa taifa mengine. Lakini wao wanachokifanya na sisi tunachokifanya ni kitu kile kile, isipokuwa sasa cha msingi ni kwamba we are supposed to protect our industry. Kulinda
Yaani tunatakiwa kulinda viwanda vyetu vya ndani.
ndio. Na lingine ni kwamba pia ukienda kwenye mabanda kuna kazi za mikono nazo huwa tunafundisha wahalifu wakiwa gerezani. Kwa kuna vikapu vya kina mama, kuna mabegi ya kubebea laptop au kwenye safari, begi safari yapo unayapata humu, karibuni sana. Viatu vya watoto wa shule, utaona shule zimefunga na zinafungua shule, viatu vipo hapo kwa ajili ya watoto wa shule na ni vinapatikana katika banda la magereza, karibuni sana.
Na vitu ambavyo unatakiwa uambie pale, vipi vinadumu kwa misimu mingapi?
Viatu vinadumu sana. Kwa sababu tunasema vitu magereza tunavyotengeneza vitu, tunatengeneza vitu ambavyo vina ubora zaidi.
Sawa, sasa katika huu msimu wa Sabasaba hapa, toa wito kwa Watanzania pale wanakutizama, waite waje watizame bidhaa ambazo mko nazo.
Ndugu wa Tanzania wote mnaotembelea katika viwanja hivi vya Sabasaba, karibuni sana katika mabanda ya magereza, mje mnunue bidhaa ambazo zipo zenye ubora katika jeshi la magereza. Kama nilivyoeleza pale awali, kuna bidhaa mbalimbali ambao ukija hapa utazipata na utazikuta na utanunua, utafurahi mwenyewe. Na mwaka ujao maonyesho kama haya utakuja kushuhudia kwamba kweli nilinunua kitu ni value for money, nilipata kitu ambacho ni bora na kizuri, na utaridhika mwenyewe.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo umekwisha kusikia hapo, tumeweza kuoneshwa bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya juu, na bidhaa hizi zote zinatengenezwa na wafungwa wa jeshi la magereza. Basi usisite kutembelea katika viwanja vya Sabasaba katika banda la magereza, ukutane na bidhaa adhimu kabisa kwa ajili yako ambavyo vitadumu vizazi na vizazi. Jina langu ninaitwa Anna Mtua, mpaka wakati mwingine tena, bye.